Zaidi ya wakazi 30,000 waishio kata za Ulowa, Ubagwe na Ulewe wilayani Kahama mkoani Shinyanga wamekosa huduma ya mawasiliano ya barabara kwa muda wa siku mbili baada ya mvua kubwa kunyesha kuharibu miundombinu ya daraja la mto Ubagwe. Wasafi Media imefika katika eneo hilo na kujionea namna wananchi wanavyopata adha ya kuvuka kwenye daraja hilo, huku baadhi yao wakilalamikia kutozwa shilingi 5,000 kwa ajili ya kuvushwa kwenye mto huo.
Ukiangalia kata ya Ulewe idadi ya wakazi tu ina watu 38, 38,000. Adha tunawaipata hapa ni wananchi wanasumbuka sana, hususan shughuli za kibiashara zile zinafunga mpaka watu wanavushwa kwa shilingi 10,000, 5,000.
Wananchi wanasumbua usiku na mchana, hakuna namna ya kuvuka, hamna namna ya mawasiliano. Magari yaliyokuwa yanaenda huko yamekwama huko huko. Wananchi wangu wamepata adha kubwa sana, hasa wagonjwa, wajawazito na wasafiri pia.
Mwakilishi wa wananchi katika jimbo la Ushetu Emmanuel Chilihani ameiomba mamlaka husika kuchukua hatua za haraka.
Unapoona maeneo barabara imekatika, hakuna mawasiliano, ina maana hakuna huduma yoyote hata ya wagonjwa kwenda kupata hospitalini. Huku hakuna hospitali ya rufaa wala kituo cha afya. Kwa mimi niendelee kuomba wizara kwamba wafanye kwa udharura wake kuhakikisha kwamba hapa kama kuna fedha zitoke kwenye kamati za maafa.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Shinyanga, Mhandisi Hansi Kapamila amefika eneo la tukio na kueleza hatua watakazochukua.
Hii ni dharura imetokea. Daraja lenyewe halina shida, shida tu ni maji kwamba yalikuja kwa wingi, na nimekuja toka juzi hapa, palikuwa hapapitiki, maji yalikuwa mengi, karibu umbali wa mita 300 kutoka hapa kwenda hivi. Tutafanya tathmini ya hapa vile vile kama nilivyosema kule, tutafanya tathmini halafu tutawasilisha kunakohusika.
Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abel Michael, Wasafi News.